Viwanja vya Mwembe Young ambako klabu ya Simba wanabonanza kubwa la mashabiki Ubaya Ubwela kuelekea tarehe 3 ya mwezi wa 8 Simba Day, kabla tarehe 8 kwenye Ubaya Ubayani. Aliye mbele yetu ni Ahmed Ally Mchongo, kijana ambaye anafanya vizuri sana na yeye pia ameshiriki tukio hili. Sasa atupe experience aliyoiona hapa kabla tujaenda kwenye jezi za Yanga. Bwana Ahmed Ally, tuambie kile ambacho umekiona leo hapa na umejifunza hapa. Karibu sana.
Hapa naona vitu vingi vinaendelea, ingawa nimechelewa kidogo sababu niko kwenye church nyingine. Kuna najua wiki hii tunaendelea wiki ya Simba. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kwenye church fulani hivi kwa ajili ya watu yatima, watu maskini wasiojiweza. Ilikuwa mwito wa Ahmed Ally. Lakini sasa Ahmed Ally leo na udhuru. Kwa sababu ya jamaa wa Simba wa nini tawi la Mabibo akanipigia mimi simu. Ndio nikaenda, ndio nimechelewa kidogo, ila naona kwa msio mimi endelee hapo bado endelea, kuna watu wanaanza hapo wanacheza muziki. Yaani naona kuna kwa hapa ni kidogo, lakini bado naendelea kwa nini?
Kwa hiyo umeenjoy kifupi.
Yaani nimeenjoy, kuna watu wazima wote wanacheza mpira vile wamefunga vijana. Yaani
Mambo ni mengi.
watu wazima zamani wanacheza mpira. Sio jambo dogo. Leo wamefunga. Yaani nimeona wamefunga.
Baya sana.
Unisikie vizuri.
Sasa jezi. Bwana, hii mmezindua sanda kwanza.
Shida yani hiyo iko hivi.
Alafu zile zile vitenge sababu.
Yaani nilijua biashara kama nitaulizwa.
Alafu tukuulize media.
Iko hivi. Kwa mfano dadangu anaitwa nani? Kwa mfano anaitwa Christina. Tina. Umeona? Christina, Tina, wote ni wazima.
Sisi tuendelee.
Wewe gari lazima shauri yako. Ni kama Tina SGR, ukichelewa umeachwa. Wala wewe. Kwa hiyo sasa jina la Christina kwa mfano, wewe yetu Christina, mtu Tina ni vile vile tu. Sunderland. Ile pale Sanda. Kwa shida gani? Kwa sababu kuna lugha moja hivi kwa maeneo ya nchi fulani za nje huko. Sanda maana yake ni imani. Kusema sanda ni imani. Hiyo ni nchi
Sanda kwa imani.
Kuna watu wanasema sanda ni imani. Sio sanda wanajua, yani neno ile pronunciation. Yani sanda ni imani. Kuna lugha. Kuna nchi nyingine ukisema sanda ni uboga na maharage.
Nchi gani kubwa na maharage sana?
Ndio nchi inazungumza kwamba hiyo neno sanda ni uboga na maharage. Kwa hiyo hiyo msikaili kwamba eti sanda ni hiyo kwa ajili ya msende huko, lugha ni nyingi. Kwa hiyo fuatilieni vizuri.
Kwa nyinyi mmezindua kubwa na maharage, si ndio?
Sasa hiyo ni nchi ambayo nimekwambia hiyo nyingine. Kwa hiyo nchi nyingine imani. Kwa imani hiyo shauri yako utaizungumzia.
Okay, sasa Simba unazichukulia umezionaje wewe binafsi?
Hizo Simba ziko vizuri. Alafu hivi msiangalie maneno. Unajua tunaangalia maneno vizuri. Kwa sababu imeandikwa sanda, angalia material. Angalia wewe kwa hiyo tunaweza nini. Angalia kwa mfano ukiangalia material ya hii jezi ni pesi fulani inakuhamasisha kucheza mpira, kushangilia, kuna ina sasa zile jezi za wenzetu wale ni mwiko vitenge, yaani kabisa yaani jezi ni nzito. Yes. Hizi zile kabisa ni alafu angalia kwa makini sana kwa kama sana kwa vitenge kina mama. Yes. Nakupenda. Yaani ukiangalia ni kwa kabisa, yaani ukitaka Arusha navaa ile jezi unaenda kule Arusha. Sasa inakubana sana. Yaani kama msemaji wa yule alemba ni ile shikamoo kavaa ile. Yaani ni mbana, wanapenda. Yaani au ni hiyo sisi hiyo sio yes.
Sasa
Sasa sababu mimi nimesoma bila kwa baba. Mimi nimesoma bila kwa baba. Huyo ni babu. Tutamheshimu kama babu Diamond Platnumz. Huyo ni babu yetu bwana. Yaani ukimtaja huko yaani wafasa hii kaza ni ngumu sasa.
Kwa lugha rahisi kwamba Yanga anasema
Kwa lugha rahisi jezi za Simba ni nzuri. Waache maneno kwamba eti kusema neno lime katikati limeandikwa Sanda. No, hiyo ni Sunderland. Yes, yeah. Unajua vitenge na fulana, fulana inakuachia kidogo hata baza hapo fulana hapo. Ile kubana sana ile kubana sana kitenge.
kitenge. Kwa lugha rahisi Yanga wamezindua.
Unasema?
Kwa lugha rahisi Yanga wamezindua.
Wamezindua vitenge. Ukichunguza kuna mikono imekaa hivi.
Amewagusa
Tano.
Kuna jezi moja na tano ina mkono.
Sasa mkono sio mkono, wewe mkono ule.
Wanakumbushia zile Dallas connection.
Bwana, hakuna cha maana kilichokuja pale.
Hakuna kuna sheria kubwa inaanguka msimu huu.
Hakuna cha maana. Sasa wewe una mitindo na unatengeneza nguo za hapo wako serious. Wewe hauwezi kuwa uko sawa. Mimi mitindo na unataka kutengeneza bila serious watu. Bro, Simba na timu zingine ni timu kubwa. Wananitoa kutengeneza jezi alafu ifanane na kitenge. Hiyo ni tatizo kwa. Kwa sababu mwanaume anavaa nguo, yaani mwanaume anavaa nguo pale kwa mkate, ndio ndio kitenge. Hapo umekosa yaani ongeza Mama Samia.
Mule mule.
Safi kabisa.
Mbona ubaya ubwela ya majina wako hii imechukua nchi, imetikisa ardhi, imefanya kila kitu.
Yes. Sasa na hapo sasa na uone bado ligi hazijaanza. Umsema tu hapo ligi bado hazijaanza. Kuna huyu mmoja ambaye nasikia Manara amerudi.
Na
Tunamtahadharisha.
kwamba
Akija kutugusia sisi aje kwa utaratibu. Yaani akitaka azingue, atusumbue sumbue, aanze kwanza na mimi kwanza. Achukue mimi kimshindwa ndio aende mashine kwa tayari. Lakini kwanza yani ajue Mungu ni kazi. Yaani asisi nimerudi kuta pesa. Amerudi ajue kuta pesa, anapiga mambo yake na vitu vina trending. Yes.
kwa mimi Manara amerudi kuja kushindana na Ahmed Ally.
Yule ajue kushindana na Ahmed Ally. Na kwanza hawezi kumgusa. Sasa utagusa nini sasa? Hawezi kumgusa. Ahmed Ally anaongea fact kwa way ya kufurahisha. Yule anaongea maneno ya kukuchanganya na kudadavua na kuna matusi mbali hapo mule. Yes, wewe tuko hayo tuko kwa uandishi wake ana maneno kama taarabu. Kwa hiyo aanze na nini kwanza?
Haji Manara kabla hajafikia mashine.
Kabla aanze na nini kwanza? Ajue kwamba mtu mashine kwa mimi naweza na huyu sasa mimi sasa mimi napeleka kwa yule. Yaani sio mimi silaha zangu ni kule tu basi. Kwa hiyo Haji Manara akaja vizuri na yeye anaona ameta watu nimerudi ila sasa kirudi sasa aje kwa taratibu. Huku mambo ni mazito.
Mambo
Mambo mazito afu kwa kali sana. Ameniambia hapa Ahmed Ally. Tarehe 3 tuna mpango kwenda kuchukua kituo cha polisi pale, kuchukua benchi ya polisi. Msafara, yani inaanza gwaride kuanzia Chang'ombe polisi mpaka kwa Mkapa pale. Gwaride. Na hiyo ni very serious ni ipo. Yaani mkikaa jambo wa mchongo na sema pale pesa tu tuingie na gwaride. Hiyo ni live polisi na mkoa wa RPC tunashughulikia swala. Ni gwaride napiga za Chang'ombe mpaka uwanja Mkapa. Gwaride liko pale.
sababu ni mtoboli, nataka uniambie, tumeona kuna baadhi wengi sana muondoka msimu uliopita na mnasafisha store.
Yes.
Mmonga ametoka na Chama amekwenda Kenya, wameondoka wananchi. Achama na bonda kule, vipi umemuona tangu ameondoka kwenu? Unaona
Chama na bonde tunaona Chama bwana, Chama yeye alikuwa kama mchezaji mzuri na tulimpenda. Huwezi kumuona mchezaji miaka yote, miaka 7 huko na Chama. Kwa mpira mchezaji kibao tumeona. Alafu kwani kwa nini Chama?
Kwa nini Chama?
Yes, kwa nini Chama? Kwa sababu ana uwezo. Na sisi tulikuwa naye kwenye timu, ameonyesha uwezo mzuri mpaka timu zingine zimemchukua. Hiyo maana yake wamekosa kutafuta, wamekosa watu sahihi wa kutafuta wachezaji sahihi.
Yanga amekosa scout wazuri.
Wamekosa watu sahihi. Yes, kwa nini ije kwetu? Why? So, tafuta nenda Komoro. Sasa hivi kuna watu wa viongozi. Yaani wanapishana ngani. Huyo na Senegal, huyo anaenda Komoro, huyo anaenda wapi kutafuta wachezaji. Huu ni ukweli, ameniambia hapa dada. Huu ni ukweli, wangu ni kweli. Ukiojea ambie hivyo sababu wewe mpira bado hujui mpira. Hiyo kile ambie kwamba kuna viongozi wanapishana ndege hewani kwa wachezaji. Sasa wao wanasema sisi hatujamtumia kwa nini hela ya kodi wanamkamata. Ameniambia 2000 hapo sina na mia huku wanamkamata. Yaani why? Yes. Ukweli. Kuna mchezaji mmoja yuko Marekani mpaka sasa hajarudi. Anasinzia passport sio fanyaje sio. Wewe na kwetu, lakini sasa tulimpa pesa, alipewa hela yote. Inasemekana kapewa pesa yote, hatudaiwi nayo. Hadai na Simba, hadai na mtu yeyote. Ila sasa mambo mengine ni kwake yeye mwenyewe. Ila kwa mimi ninavyojua, ukienda nchi za nje, ili ufike Marekani utapita nchi kama mbili hivi, ubadilishe ndege simu na nini na nini. Hata kuna mambo passport. Labda pengine kuna haya mambo hapa anashughulika nayo mpaka kurudi. Lakini kukaa muda mrefu hivyo kidogo inaleta sitofahamu kwa sababu mashabiki.
Sifahamu kidogo.
Ya sitofahamu ipo.
Unaifahamu, umeiona Yanga au umesikia stories hizi hapa katikati?
Niweza mimi yani toka nianze kupiga content za Meliali sijawahi kuangalia mechi ya Yanga hata leo.
Unaweza kusikia.
Nimesikia 24.
Unafahamu baadhi ya wachezaji bora na wote unawafahamu ama wanatajwa unawafahamu?
Kwenye nini kwa timu yetu sisi?
Yaani Yanga wachezaji mashuhuri si unawafahamu?
Nafahamu kuna Aziz Ki, naona kuna Chama, Pacome yuko pale naona anapambana naye.
Sasa swali langu ni hapa, swali langu ni hapa.
Nani
Ukipewa nafasi ya kumpa mchezaji mmoja tu Yanga mpeleke Simba wakati unachukua nani kwa nini?
Ni bwana Fitoto bwana. Fitoto bwana, sio Yanga. Sio Fitoto.
Yanga Ahmed Mo.
Nini? Hiyo timu? Sasa wanachukua timu yetu sisi, yaani inakuwa ni sasa kutoka chumbani kuingia uwani.
Kwa mchezaji mbona anaweza kuchukua ukamchukua kwa shauri
Pale kidogo kidogo, labda pia tumrudishe Chama.
Sasa maana nzuri nzuri sasa.
Haifai kuja Simba.
Aziz Ki ya Simba bwana, tulifanya matamanio kumtaka Aziz Ki. Sasa wale ili kukuzibia kwamba miezi 6. Sasa watu walikuja bwana. Kwa hiyo sisi tena basi matamanio kwa Aziz Ki kuja. Kwa hiyo wakabana ili kusudi sisi tusionekane kwamba nini hitaji letu silisipoe. Kwa hiyo sisi tukawa ile ilikuwa matamanio ya Aziz Ki. Aziz Ki na Faisal. Faisal Toto.
Umemtaja Faisal hapa na nazungumza kuna surprise package inawezekana ikawa ni yeye.